Kukiri kosa sio unyenyekevu kama tulivyofundishwa. Kwa sababu gani? Kile unachokiri ndicho unachoumba katika maisha yako. Kwa hiyo unapokiri kosa unaendelea kuumba possibility ya yale makosa kutokea katika maisha yako, na ndio maana Biblia inasema kwamba aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Kwa nini? Kwa sababu inajua ya kwamba ukikiri udhaifu unakuwa mdhaifu, ukikiri uzima unakuwa mzima, ukikiri kosa unakuwa mkosaji. Lakini tumefundishwa katika mapokeo ambayo tunaaminishwa kukiri kosa ndio unyenyekevu. Ukiri ambao unatakiwa ufanye wewe ni ukiri wa vile neno la Mungu linasema wewe ni nani. Na kitu cha muhimu, hata kama umekosea, ambacho unatakiwa ufanye ni wewe kufanya maamuzi ya kubadilika ndani ya moyo wako, sio hata kutamka, kubadilika, kufanya yale maamuzi ya kubadilika ndani ya moyo wako. Maana yake kutubu, kubadilika kutoka ile hali ambayo unaona sio sahihi, kurudi kwenye hali ambayo iko sahihi. Hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa kufanya, sio kukiri kosa.